Nengaki entambe bono ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii banyare koba bakorera chipara ao ao anene mono engaki eye y'embura chipara chinyinge chikonyara koba chigosareka. Rituko ria rero omogabana bw'ekaunti y'Omosike Paul Simba Arati ndiganyara koba gakoigorera ebiragita bene biranyare koba bigochi korigerera chipara echio ase arigereire gochi koenekia ng'a chipara chi'ekaunti ya Kisii nchichikonyara koba chikorosigwa boikeranu. Naboigo nigo arache konyara koba gakorwa chigasi gochia ase abanto 25 ase korwa egetuo ki'ogwakia chikura.
Before us today are 15 road graders, 8 excavators, 3 wheel loaders, 5 rollers, and 1 bulldozer. In addition, Kisii hoye! Kisii hoye! In addition, 20 tippers, 2 fuel tankers, 2 water bowsers, 2 prime movers, and 1 tool truck shall soon be delivered. Vijana hoye! Kina mama ha! Allow me to say this. These are machines our county has desperately needed for years. As I pledged during my campaign, we will make life more bearable for our people. In the weeks ahead, impassable roads will become a history, replaced by quality infrastructure built with our own machineries. This fleet of machine will generate jobs for 120 machine operators and 1,500 through the Kazi Mashinani program who will be working on our roads. Therefore, for every ward, we'll be recruiting at least 25 people who will be doing road maintenance, sewage repairs, culvert opening. Going forward, in another 2 weeks, we are getting those people into work.
Omogavana Simba nigo boigo agikeria abarai baria banyare koba bakomochecheria ekero banyarete koba bagosoa ase ekaunti eye. Omogavana Simba nigo asabire omorembe boigo na obwamo bwa omogusii eri koeneki ng'a amagenderero nanyare koba gagokorekana.
Mlipokuja ndugu zangu, mngekuja na ajenda, sio ajenda ya kutusi Simba kwamba mama yake hapa sio kwa mama yake. Nataka nikwambie ndugu yangu, hapa ndio kwa mama yangu, hapa ndio mama yangu amezaliwa. Mimi wacha nikwambie, nikuombee Mungu akusamehe, lakini usione Simba amenyeshewa ukadhania ni paka. Unajua mimi si sasa mbunge, wakati nilikuwa mbunge nilikuwa mfujo sana, lakini kwa sasa kama gavana, watu wote ni watu wangu. Ile kitu nakataa ni mambo ya goonism, na nauliza vyombo vya usalama, mtu hawezi tembea na watu 200 ambao ni Mungiki, akwende hapa jirani kaunti abebe vijana ambao wanapigana kule kwa boda na bunduki wakuje kupigana hapa. Mimi nasema hivi, tafadhali, nyinyi kama mlikuwa na ajenda, mngesema huyo ndugu yetu mmepea yeye flag bearer, muone mimi Simba nitauza hata Range Rover yangu katika kampeni, lakini msitembeze, wacha kutembeza ndugu yetu kila mahali, wacha kutembeza ndugu yetu kila mahali mkiwa na mtu fulani kwa akili yenu.
Boigo omogavana Simba nigo arigereire gochi konyara koba gakorika abarimu na abanyagitari Naboigo chigasi chinde eri koenekia ng'a okoborwa gwe chigasi ime y'ekaunti ya Kisii nkonyara kobe nkonyara koba kore kogoikigwa omoerio.
Thank you, my brothers and sisters. Mimi nilipokuja kwa ofisi nilikuwa mkali, nilikanyaga zile pipe zote ambazo watu walikuwa wanaiba nazo. Leo hii ile pesa nilisimamisha, ndio mnaona imeakisha hizi mataa hapa. Kama nilifanya makosa, naomba msamaha, lakini kama ninaendelea na roho ile mlionipa, mimi kama gavana wenu nitaendelea kuwafanyia kazi bila kuangalia nyuma. Wiki kadhaa zilizopita mimi sikuwepo, lakini nimepeana maziwa kwa watoto wetu 50,000 mara tatu kwa wiki. Wiki ijayo, kabla sijasema mambo ya wiki ijayo, Mungu akipenda, mwezi wa 8 watoto wetu wa kidato cha no darasa la kwanza na la pili wapatao 65,000 pia wataanza kukunywa maziwa. Kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, maziwa hii ni ya unga, imetoka China." Wewe wacha watu wakunywe maziwa. Maziwa haya yanatoka katika KCC, na mimi nimeamua, mnisikize, nimeamua kutengeneza factory ya maziwa hapa ATC. Mungu akisema, mwaka ujao wakulima wetu tutanunua maziwa kutoka kwao. Hayo maziwa ndio yatatengenezwa watoto wetu wakunywe. Mimi wacha niseme hivi, maji katika sub county zote tumetengeneza project 500. ECD classrooms tumetengeneza 195. Classes 90 zinatengenezwa sasa. Headquarters yetu hapa tumetengeneza na pesa zetu za kikaunti, pesa shilingi milioni 500. Mwisho nimalize kwa kusema, watu watukufu wa Kisii, hospitali yetu ya KTRH, na wacha niseme hivi, walimu 900 tuliandika wao on permanent and pensionable terms. Tunaandika saizi walimu 200, interviews zinaendelea. Tunaandika madaktari 300, na naomba tafadhali mtu yoyote asipeane hongo kwa sababu ya interviews. Tukimaliza, pia kuna nafasi zingine mimi nitaandika ya madaktari na walimu. Kwa hivyo hauna sababu ya kupeana hongo kwa mtu yeyote. Tafadhali, mtu yeyote ambaye anaomba hongo niambiwe, nyumbani ataenda. Watu ama madaktari wangu 1800, I've promoted them. Wafanyakazi ambao ni lower cadre hapa Kisii wamepata promotion. Hao wafanyakazi wangu wa lower cadre hawakuwa hata na IFMIS number. Nimehakikisha wanaenda hata KICOSCA wanapata wao pia per diem. Mbele iko sawa, na nataka niseme kwa kumaliza, nilivuta watu kazi ambao walikuwa watu hewa, watu walikuwa wanakula pesa. Mkisikia mtu yeyote anapiga kelele, ni kwa sababu nimekanyaga yeye mguu. Nakanyaga yeye kwa sababu ya matumaini ya watu wangu.
Terigetaseni kia Ominto TV korwa iga ase ekaunti ya Kisii, inche Brian Bichang'a.